Mtazamaji wa The Title, mimi naitwa Shadi Romi, unaweza kuniita Mr Confidence 360. Niko na Eskide mtoto wa Mama Shamte, inakuwaje?
Ya shoka ndugu lake Simba Freemason.
Kama kawa.
Ya Freemason maskini shoka.
Freemason.
Ya maskini.
Naona upo na wanyama wako.
Eh.
Eh, mwanangu fresh mwanangu.
Kama kawa.
Role model wangu
Fresh mwanangu.
Nani unaitwa?
Naitwa Quiz Boy Pambakale.
Au sio?
Yeah man.
Upo na mwanao.
Nipo na mwanangu hapa.
Tagi kama lote.
sha ananivalisha, napendeza, navaa vizuri na kila kitu. Hatujaa wenyewe tuko na manager Talent.
Eh bana, kubali sasa inakuwaje? Wewe ndio meneja wao mwanangu.
Fresh na waje? Hapana, mimi ni msanii, ni msanii.
Ni msanii.
Yes.
Unaimba mziki wa aina gani?
Mimi naimba zote zote afro bongo.
Afro Bongo.
Yes.
Kama Harmonize hivi.
Ya wala pacha wangu pacha, namtaga pacha.
Au sio? Pacha wako Harmonize. Eh bana, barida sana. Eskide, tunarudi kwako mzee baba.
Ya.
Bana, Diamond vipi Diamond?
Kwa kama kawaida mwezi wa 4, mwezi wa 5 hapo fresh.
Mi nilifikiria kama Wasafi Festival mtoto wa Mama Shamte atakuwepo pale ndani.
Nafugwa huu ndo role model wangu ananivalisha, na pale kuna manager wangu wa Goza Talent.
Eh.
Sawa, kwa wakiharibika ki? Kiharibika ki.
Eh bana, babake Diamond Platnumz sasa hivi kashirikishwa ngoma ambayo imetrendi sana. Wewe unaichukuliaje? Si kwa kwanza kuisikiliza. Ulijisikiaje?
Yaani wewe kwa sababu mtangazaji na sababu unanioji hujui mimi ndo mwandishi.
Ndio.
Ya.
Wewe ndio ulimwandikia.
Eh, mimi ndo sio nilimwandikia, mimi ndo mwandishi. Wewe ni faza.
Au si? Au si?
Mama kila mtu na wake, na baba huyu, kwa mimi ndo mwandishi.
Moja. Hatari sana. Eh bana, mimi nitajia kama kutakuwa na ngoma ambayo utatoa wewe na Diamond Platnumz kipindi kile umemdisidi sana blaza wako, ilikuwaje?
Ya, si unajua. Kiufupi nilimdisi one time mwenyewe akapenda, ila mazingira bado yanawekwa sawa.
Lakini mwenyewe aliriposti.
Aliposti na aliongea na ananikubali.
Mara yako ya mwisho lini kukutana na Diamond?
Mara ya mwisho wiki iliyopita Jumatano mara Jumatano mimi
Jumatano. Anakuambia kitu gani mkikutanaga?
jikuta story nyingi tu mdogo wangu komaa, ila na surprise. So nishafanya ngoma kibao. Nisikwambie ngapi, alichoniambia nisiongee ngoma ngapi. Ila nishafanya kazi kibao. Yeye mwenyewe nimefanya naye ngoma mbili. Achana sina mimi ndo najua. Kwa kana surprise, ila mara ya mwisho kukutana naye wiki iliyopita. Kwa hiyo msiwa watu, kwa sababu kuna watu wanajua Wasafi ni kwa safi. Hao wenyewe nilikuwa nao mpaka nina ulinzi, so wengine ulinzi sio lazima uone wote. Yaani mpaka nakuja kama hapa mimi si nimehama Temeke kabisa, sipo hii. Mimi nakaa huku Temeke, sipo kabisa Temeke. Lakini kwa maana ulinzi kila ninaposhuka, unaona bajaji zinabaki kibao na gari zinakuja kibao niko nazo kwamba nina ulinzi na wanangu, kwa sababu hata najua ana kipaji. Si unajua? One time kanambia kwa sasa tunambeba Bwax. Unashauri nini kuhusu Bwax? Nikamwambia sasa Bwax afanye kazi na wasanii wa Bongo Flava. Bwax nimemwandikia nyimbo zote, ila nyimbo ya mwisho nimeandika kafanya na Sheta. Mimi ndo naandika nyimbo ya Bwax ya mwisho.
Eh bana, bless sana. Kuna kazi ngapi ambazo zinakuja sasa hivi karibuni Eskide?
Ngoma kama kuna goma linaitwa Uwanja wa Fisi. Sawa. Alafu kuna goma shaliachia sasa hivi niko na msagomo unaitwa Siku ya Harusi Itakuwaje.
Siku harusi itakuwaje? Eh bana, bless, naemea upande wa pili.
Itakuwaje?
Mwanangu, unasema unaimba Afro Bongo kama Harmonize, au sio?
Sawa, ya kama kawa.
Ngoma ngapi ambazo umezitoa?
Na ngoma tatu sasa hivi, na ngoma tatu.
Ngoma tatu.
Ya
Watu wamezipokeaje?
na namshukuru Mungu ngoma zangu amezipokea vizuri na sasa hivi inafanya vizuri inaitwa Popcorn. Namshukuru Mungu inaenda.
Video tumetoa
Ya kama kawa ukiingia YouTube tu ukiandika Dusoma Talent Popcorn unapata video, mzigo upo hewani.
au sio?
Yes.
Neno moja kwa washikaji ambao wanakucheka kupitia The Title siku ya leo.
Eh bana, mimi nawaambia hivi, mwaka huu ni mwaka wa mafanikio. Naomba muipokee kazi yangu ambayo imetoka sasa hivi inaitwa Popcorn. Ukiingia tu YouTube ukiandika Dusoma Talent Popcorn utaona kazi yangu. Na namshukuru Mungu kwanza, pia napenda kumpongeza Abu Doze kwa kuja kutufikisha siku ya leo hapa. Ndio maana yeye ndo aliyotufanya sisi leo tuje tukutane hadi nikutane na nyinyi hapa.
Watu mmeenjoy. Bana, kuna ndugu zako ambao wana bidhaa hiyo hapo ambayo inaitwa ID Classic, wamekuja na ufuta, alafu wanafanya music kama wewe.
Tumeenjoy sana.
Unawaambiaje?
Ya, naambia tufanye kazi. Kikubwa ni kazi. Ndio kama hivi wanafanya biashara ya ufuta, huko wanafanya music, nawapongeza pia kwa kitu kizuri ambacho wanakifanya kwa sababu bidhaa nzuri, nimeionja pia imenipendeza.
Wewe unafanya nini tofauti na muziki?
Na mimi niko saluni, mi style cutting.
Eh bana, bless sana, mimi nimekubali.
Sana na naamini kwamba utafika mbali sana mwanangu, au sio? Skide mtoto wa Mama Shamte, naona una vibe sana mwanangu.
Baba, unajua wadogo zangu.
Wadogo zako. Bana wadogo zako wamekuja na brand hiyo hapo. Umewaambia nini baada ya kupata brand yao ambayo wameitoa?
Mbona nikiona hii? Naona kama karanga za blaza. Yaani nikiona hii kama karanga za blaza. Tamu na ina nipa vibe.
Nogea wajilambe.
Baba.
Bana, maneno mawili kwa washikaji ambao wanakucheka kupitia The Title siku ya leo.
Wa okay. Niseme tu support kwangu Skide mtoto wa Mashamte. Support kwa muziki wangu, wanangu wote, niko na uongozi wangu. Huu ni role model wangu ambaye navaa sasa kila siku ya Mungu. Hata box hata nini. Na niko na manager pale ambaye kila siku anavaa vizuri kupitia huyu aongee mwenyewe. Tunaitwaje sasa hivi duka letu?
Quiz Boy Pambakali, Chanika.
Rudia tena naitwaje?
Quiz Boy Pambakali, Chanika. Karibuni sana.
Rudia tena. Quiz Boy Quiz Boy Pambakari, tupo Chanika.
Quiz Boy Pambakari. Kali. Tupo Chanika.
Bana, bless sana.
Naomba kitu kimoja.
Bless wanangu.
Na akubali sana The Title, tari sana, tuko pamoja.
Kali sana.
Show kali, tuishi. Naishi.
Bless. Bless wanangu, bless.